Wewe nimekuzaa. Na Mary yupi? Ah. Sio porini. Huku kuzuri sana. Mnakuwa mnaenda sana. Tunasoma bwana huko kuzuri. Jamani, hamjambo? Waziri, hamjambo vijana? Kama nikuja kuwapokea kidogo.
Hii umeniongezea. Sio kusema tu ladies first. Even
Not even today.
Pokea mimi, naye anipokeaye mimi ampokea yeye aliyenituma. Ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii, naye ampokeaye mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki atapata thawabu ya mwenye haki. Na mtu awaye yoyote atakayemnyesha mmojawapo wa wadogo hawa ngaa kikombe cha maji ya baridi, kwa kuwa ni mwanafunzi, amini nawaambia, haitampotea kamwe thawabu yake. Ni masomo ambayo yanatuongoza katika tafakari yetu ya siku yetu hii ya leo. Lakini pamoja na masomo yetu hayo, tunayo nia pekee ambayo sisi tumeunganika kama wanafamilia moja, ambayo tumekusanyika kama ishara ya kuonyesha upendo kwa kila mmoja wetu.
Na sisi tuliosababisha tukio hili la kipekee ni wanafunzi wa miaka tofauti tofauti tuliosoma Irambo. Shule ya sekondari Irambo ilianza mwaka 1984. 87 ndio form 4 ya kwanza, na baadaye wakaendelea katika miaka tofauti wa tofauti. Sasa katika maisha watu wachache walipokuwa tulipokaa, likaja wazo kwamba hivi hatuwezi kutafutana. Ikaonekana inawezekana kwa sababu sasa hivi kuna haya magrupu. Kwa hiyo tukamwomba mwenzetu Lusubilo Dickson Senkwembe awe admin pamoja na Anthony William Mwaselela, ambao sisi wawili ndio tuliomaliza mwaka 1989 pale Irambo ikiwa form 4 ya tatu toka shule ya sekondari Irambo, ambayo pia ilikuwa inamilikiwa na Chama cha Mapinduzi, kwa maana kwamba ni jumuiya ya wazazi. Baadaye kila aliyepatikana mmoja alikuwa anatutafutia wenzake wawili watatu, na hatimaye tukapatikana, likawa ni grupu kubwa. Baada ya hapo tukapata wazo kwamba jinsi tulivyo hivi haiwezekani kufanya ziara angalau fupi ya kwenda kumtembelea baba yetu, mzazi wetu, mlezi wetu aliyekuwa mkuu wa shule kwa miaka hiyo katika shule ile ya sekondari ya Irambo. Wengi wakaliunga mkono. Kwa juhudi hizo zimekwenda kama miezi mitatu hivi, na leo tunamshukuru Mungu kwamba tumekuja kwa niaba ya wenzetu walio wengi ambao hawapo leo hapa kimwili, lakini kiroho tuko nao. Tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya hilo. Lakini kipekee pia tunashukuru kwamba huu ujio wetu umekuwa na baraka tele, kwa sababu pia tumekutana na neno, na padri wetu hapa amezungumza mengi ya kututia nguvu, lakini pia ametuombea. Tunakushukuru sana. Lakini kwenye grupu lile tukaja kutambua kwamba wenzetu waliopita pale Irambo katika miaka tofauti tofauti wametutangulia mbele za Mungu zaidi ya watu 160 tulivyokuwa tunaangalia, lakini wakiwepo wanafunzi pamoja na walimu Na watumishi mbalimbali, kwa maana wafanyakazi. Wengine sio walimu, lakini tuliwachukulia tu ni jamii ambayo tulikuwa tunaishi nayo pale Irambo. Lakini yote hayo tukasema tu ni mapenzi yake Mungu mwenyewe. Kwa sisi tulio hai na tuliopewa zawadi hii ya uzima, tukaona ngoja tuje, lakini wenzetu Dr. Beni wametuagiza mengi. Wamesema wakati fulani kila mmoja atakapokuwa anasema apate angalau kukumbuka maneno machache uliokuwa unazungumza pamoja na sisi, kama watayakumbuka. Lakini nafikiri tutapata nafasi hiyo. Lakini mimi ninachokumbuka zaidi ni ile form 4 ya mwaka 1987. Mwalimu wetu Dr. Beni aliandaa graduation, mahafali ya kwanza kabisa, lakini hatukuwa na vyombo vya mziki. Dr. Beni alikuja na mke wake aliyekuwa kinamuita Mama Shirwa, yuko pale. Sasa sisi wote wanafunzi wakiwepo wenzetu wa miaka hiyo, sasa sisi nafikiri wakati tuko sio form 1 form 2 pale, alituingiza kwenye bwalo, kwenye holi, ukumbi ule. Kwa hiyo alitangulia yeye anaimbisha wimbo wa Chama cha Mapinduzi. Chama chetu cha Mapinduzi. Kwa hiyo tunazunguka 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 tunazunguka, lakini mama pale alikuwa yeye ndiye anaimba ile sauti ya kwanza, sio alifanya mazoezi pale ndani gani alikuwa. Kwa mimi nayezungumza kwenye kundi hili nilisimama kama mtunza hazina, ambao wenzangu wote walikuwa wakituma chochote kile kinapita kwenye mpesa yangu na mimi natoa taarifa. Lakini Dickson Rusubilo Senkwembe yeye alisimama kama mwenyekiti, lakini pia admin wetu yeye yuko Korogwe kama afisa elimu. Lakini kuna wenzetu ambao pia wako nje ya nchi, tumeendelea kuwasiliana nao na wao kuna baraka zao ambazo wametoa kwa ajili yako wewe pamoja na mama yetu hapa. Lakini niseme tu kwamba tunachomshukuru Mwenyezi Mungu kwamba wote waliopita mikononi mwako walipopata nafasi ya kusimamia popote pale wamefanya vizuri. Nisije nikajisahau, mimi nayezungumza ni mwalimu Anthony William Mwaselela. Lakini sio vibaya ujue kwamba kwa sababu yako Dr. Beni na vyeo vyeo vidogo kwa vikubwa, lakini vyote vyeo tulivyo navyo ni kumsaidia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, kwamba angalau kila mtu anapopata cheo manake anatengeneza amani, nchi inakwenda. Kwa mimi kwa pamoja kuwa mwalimu wa darasani, lakini wenzangu wa Mbeya vijijini walinipendekeza na kunichagua kwa kura nyingi kuwa mwenyekiti wa chama cha walimu Mbeya vijijini, kwa kifupi CWT, kwa miaka 15 sasa, sio padogo hapo. Lakini katika shughuli mbalimbali sasa, pamoja na kufundisha, lakini kaona naweza nikawa na njia mbalimbali za kujipatia mahali. Mimi ni MC. Kwa ni MC nashika maiki, lakini hiyo inanilipa na inaendesha familia. Lakini wenzangu wale washereheshaji katika mkoa wetu wa Mbeya, tunao umoja wetu unaitwa Umoja wa Washereheshaji Mkoa wa Mbeya. Tunaposema Umoja wa Washereheshaji Mkoa wa Mbeya, sio ma MC tu. Manake ma MC, wapiga picha, wapishi, watu wa keki, watu wa kumbi, yani wote wale, mpaka unahakikisha kwamba shughuli yako inakwenda vizuri. Mimi wakanichagua kuwa mwenyekiti wao, lakini wananiita rais wa Umoja wa Washereheshaji Mkoa wa Mbeya, mwenye herufi ndogo lakini R ndogo, rais. Lakini yote hayo ni kuhakikisha kwamba na kwenyewe kule utulivu na amani unakuwepo, nchi yetu endelee kujengwa. Lakini baada ya hapo, katika kuchanganyikana na wenzangu na watu mbalimbali, manake wa Tanzania kwa ujumla wake, mwaka jana tu wamenipa cheo kikubwa kwenye Chama cha Mapinduzi. Mimi nazungumza sasa hapa ni mjumbe wa kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo wane Daktari Dr. Beni kwamba bado tunakuenzi wewe.
Najisikia nimebeba mzigo mkubwa sana hivi sasa.
Kubwa kuliko matofali ya cement ya block haya, saizi kubwa. Tangu juzi nilipopata fununu, furaha haikuwa furaha, lakini ilikuwa na furaha ambayo ni mzigo, furaha ambayo wengi mnaona na mmefurahi, lakini analia. Na ambacho hakikunifurahisha sana ni pale niliposikia ya kwamba kati yenu nyinyi wanafunzi wangu 160 walikuwa wameshatangulia mbele. Wapo nao wakumbuka, ni wanafunzi, kila mwanafunzi ni mpendwa wa mwalimu, lakini wapo ambao walikuwa wapendwa wangu, walifanya vizuri darasani, walifanya vizuri nje, wametangulia mbele yake. Na hiyo nikikumbuka kuja kwenu ndio ilikuwa inanifanya kwamba mnakuja kunitwika mzigo wa matofali ya mabloko. Wengine walikuwa wamepata nafasi nzuri sana katika jamii kiuchumi, na wengine walikuwa wameshapata nafasi nzuri sana serikalini na kwenye chama. Niwakumbuke walimu wenzangu wapendwa waliotangulia mbele ya haki, na mmoja akiwa ni Mwalimu Dr. Nyemba alifanya makuu tukiwa Irambo, lakini alipoanza kujiajiri alifanya maajabu. Shule yake ya kwanza ilikuwa miongoni mwa shule nzuri sana katika Tanzania, na mpaka anapofariki alikuwa ameshaandaa kujenga chuo kikuu. Mwalimu wa hesabu wa mfano, mwalimu ambaye alifundisha hata matahira wakazijua hesabu, mwalimu ambaye kila kitu iliwezekana kwake. Alikuwa mpendwa wa wanafunzi. Sasa mmeshanikumbusha mengi. Wale ambao tulianza 84 pale, mumeileta picha yote kwangu ya Irambo. Nakumbuka 84 usafiri wa Irambo kutoka Isionje na siku nyingine kwa mkato unateremka milima ya Mlima Bangi, umebeba chaki labda na daftari, mwanafunzi anaanguka na daftari na mwalimu mkuu headmaster unaanguka na chaki. Hapakuwa na usafiri. Lakini baadaye tulipata usafiri wa Mbogo Ulenje, tukapata na gari la madirisha la serikali, tukapata gari la kwetu, tukapata nafuu. Walionitia moyo nibaki headmaster pale Irambo ni nyinyi wawakilishi wa wanafunzi wote wa mwaka 1984 hadi 90 na wengine ambao mmewawakilishi. Hakika kabisa mke wangu ni shahidi. Mimi nikiwa mwalimu mkuu wa shule kwenye shule za jumuiya ya wazazi, Nilikuwa naitwa bulldozer. Nilichukuliwa kwenda kuzifufua shule zilizokufa na shule zilizokuwa zinayumba. Kitendo cha nyinyi kujiorganize kuja kunikumbusha ya kwamba mupo au kuja kuona kama na mimi nimeshakwenda, kinanifurahisha, kinanikumbusha mengi. Naona nina deni kwa wanafunzi wangu wote wa kuanzia 1984 mpaka 90. Nilipata nafasi ya kwenda kuongoza shule za jumuiya wazazi 84 kitaifa kwa sababu yenu nyinyi. Ni wanafunzi. Kwa hiyo wanafunzi wanambeba mwalimu. Nilikuwa nasikia hotuba ya Dr. Mpango akisema yeye ni zao la JKT. Sasa na mimi nikawa nakumbuka ya kwangu, kwa sababu wanafunzi wangu walinibeba, na sijui mlivyofanya, napata simu na simu nasalimiwa sana sana, na sijui kama mliwaambia na wale wa Mpanda sijui wana ka group, I don't know, lakini wamenipigia simu, mwalimu unamkumbuka fulani, yeye alikufa mwalimu. Kwa hiyo nimekuwa nikiumia na wiwa, nina deni sana. Nyinyi mnaniletea zawadi mimi na mke wangu. Mke wangu blanketi na mimi blanketi. Kwa Kisafwa tunasema muzielile shindi muomi, mumenizika ningali.
Umeongea Kiingereza.
Narudia kwa Kisafwa,
Yes.
munzilile shindi mumi,
Muzirire shindi mume.
mumi, mumenizika ningali hai.
Take note of that.
Alafu Msafwa anaongezea anasema, ukisikia ukipata taarifa nimeshakufa, we njoo mikono mitupu. Maana sisi tunaheshimu kupeleka blanketi kwa mtu aliyefika. Na washukuru sana, mmetupa na hela hela na hela nyingi kwa siku hizi. Hela hiyo mliotupa ni nyingi. Mimi ni mstaafu, mke wangu mstaafu, tunaishi kwa pension, lakini tuna vimiradi vyetu vidogo. Hiyo hela sijui nimwambie nini Mungu, labda niseme zawadi zote kwa ujumla, sijui nimwambie nini Mungu. Natamani watoto wangu wote wangekuwa hapa wanisaidie kushukuru. Sasa mke wangu, simama tushukuru, hii sio kawaida. Alafu katika maisha yangu ya walimu miaka 34, lakini ujumlishe na miaka ambayo tena nimefanya shughuli za elimu kwenye private sector, kwenye shule yetu ya sekondari ya Samaritan, kitendo hiki sijakisikia mimi hata nilipokuwa mwanafunzi na mimi hiki sijui, kwa kuwa watu wanasema teknolojia, hili sio swala la teknolojia peke yake, imeshaendelea, labda ndio kunakuwa na matukio kama haya. Kwa hiyo technology imesha ease communication, hapo hapo mnawasiliana, upo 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 upo. Nawashukuru.